Bwana akiwa ndani mwako,
Mukama bw'abeera munda mu ggwe.
Waganda wanasema Katonda ali mulamu.
Abaganda boogera nga bagamba Mungu ako hai.
Sasa ako hai na ako ndani mwako,
Amulamu nate ali munda mu nze,
na bado unasema wewe ni mgonjwa.
ate nga gw'ogamba okyali mulwadde. Omulamu ali mu ggwe nate oli mulwadde.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ukisema mwenye ako ndani ni mzima,
Bw'ogamba ali munda mu ggwe mulamu,
na wewe pia ni nani?
naawe oli mulamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Huwezi sema aliye ndani yako ni mzima
Toyinza kugamba nti naali munda mu ggwe mulamu
na wewe mwenyewe nje ni mgonjwa.
n'ate nga wabweru ggwe oli mulwadde.
Unadanganya.
Awo oba olimba.
Nataka nikumbushe hiki ambacho watumishi wamesimama hapa, Mzee Okware, Bishop Anthony, wakasema wao kuna vitu walipewa lakini wakagundua kama mtumishi ameuliza swali, anauliza mtu wa dunia alimuuliza, kama wewe ni mchungaji unayefaa kuombea watu wapone, unameza dawa ndio upone. Sasa nani atatuombea sisi?
Aha, abantu abeeru babuuza ne bagamba nti nno bw'obanga gwe yanditusabidde oli musumba, nate gwamira eddagala owone. Kati ffe abali wabweru abatali basumba abalwadde, ani anaatusabira naffe tuwone?
Haleluya.
Haleluya.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Tukaanyiza abooluganda.
So kuna kitu ambacho Bwana ameniweka katika wakati wanaimba,
Waliwo ekintu Mukama ekigambo kyampadde nga mu kaseera ke badde bayimba Katonda mulamu.
Bwana akaweka katika moyo wangu.
Katonda n'ateeka ekintu kino mu bulamu bwange.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Kuna hiki kitu ambacho ninataka ni statement fupi tu na ambayo itatusaidia,
Kagambo kampimpi nnyo
itatupea mwelekeo wa siku ya leo.
kajja tuwa ekyo kye tugendako mu maaso.
Inaitwa praying God's word.
Saba n'ekigambo kya Katonda.
Praying God's word.
Okusaba mu kigambo kya Katonda. Tukkaanyiza abooluganda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ukienda kuomba mtu kitu
Bw'ogenda okusaba omuntu ekintu
ni tofauti na kwenda kumkumbusha kila alikuahidi.
kyawukanako n'okumujjukiza kye yali akusuubizizza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mara nyingi
Ebiseera ebisinga
praying God's word is a way to remember God's promises and to unite with his heart.
era okusaba ekigambo kya Katonda kibe kyawukanako n'okumujjukiza nga ye bw'abadde asuubizizza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Unaona, ukiomba na neno alilosema ni tofauti na kwenda na maneno yako.
Bw'osaba ku kigambo kisinga gwe okugenda n'ebigambo byo.
Bwana hawezi kupea kulingana na maneno yako ulivyopanga.
Katonda tayinza kutambulira ku bigambo byo by'obadde oyogera nga gwe omuntu.
Anataka uende uombe na vile alisema.
Ye yeetaaga osabe, bw'ogenda gy'ali osabe nga ye bw'akugambye.
Sawa.
Si kyekyo?
Ukiandika hiyo hapo chini unaandika, usiweke jina langu.
Bw'owandiika toteekako linnya lyange.
Hata kama ni mimi ndio nimeandika, lakini usiweke jina langu.
Wadde bwe mba nga nze awandiise, naye gwe toteekako linnya lyo.
Unaweza weka jina lako.
Oyinza okuteekawo erinnya lyo nti no gwe yafulumiza kino.
Useme ni wewe ulitoa hilo. Sawa. Bwana hakuna kitu ambacho hakuahidi katika neno.
Tewali kyonna Katonda ky'atwasuubiza.
Kila kitu aliahidi.
Kyonna buli kintu yakisuubiza.
Sasa wewe kazi yako ni kwenda kwa Biblia kutafuta lile alisema kuhusu hali yako.
Kati gwe omulimu gwo ogenda mu byawandiikibwa era gw'onoonyemu kiri kye yayogera ekikwatagana n'obulamu bwo.
Tafuta mahali, anza kumwambia.
Noonya awantu otandike omugamba.
Ni rahisi kwenda kwa baba kumwambia uliniahidi au ulisema.
Kyangu nnyo okugenda eri taata n'omugamba wansuubiza oba waŋŋamba.
Shida sisi huwa tunaenda tunasema ninataka.
Naye ffe ebiseera ebisinga Mukama neetaaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kama alisema,
Bw'obanga yakyogerako,
ukiomba vile alisema,
bw'osabanga bwe yakyogera, oba omujjukiza.
unamkumbusha. Sio kwamba Bwana hajui kwamba unakosa kitu. Yeye anajua Vitu vyote vyenye unakosa.
Tekiri nti Katonda tamanyi byonna bye weetaaga, naye byonna kye weetaaga abimanyi, biri mu bwongo bwe byonna yabiwandiika.
Sasa yeye hataki uende kwake na mawazo yako na maneno yako.
Ye tayagala ogende gy'ali n'endowooza ye n'ebyo bye weetaaga n'ebigambo byo.
Now listen.
Wuliriza.
This is how I've been praying.
Bwe nti bwe mbadde nsaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kila wakati nimekuwa nikiomba hivi.
Mu budde businga mbadde nsaba bwe nti.
Kama ninahitaji chakula,
Bwe mbanga njagala emmere,
kuna jina lenye natumia hapo.
waliwo erinnya lye nkozesa.
Kumbe jina lake upande wa chakula ni nani?
Erinnya lyo mu ludda lw'emmere bakuyita ani?
Upande wa chakula jina lake ni nani?
Erinnya lya Katonda ng'oyagala emmere bamuyita ani?
Unaona sasa unawaza hivyo na unafaa kwenda kuomba chakula. Utapata kweli?
Olowooza bw'otyo ng'ate oyagala kusaba mmere, ojja kufuna emmere kweri?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona unafaa, unahitaji chakula.
Oyagala emmere,
Lakini kwenda kwake umuombe, unaenda unasema Baba ninataka chakula.
bw'obanga ogenda gye, taata neetaaga emmere.
Bwana Yesu asifiwe.
Waliwo engeri gy'osabiramu.
Wewe ni mgonjwa.
Oli mulwadde, njagala mpone.
Ninataka nipone. Wewe unataka upone?
Oyagala kuwona?
Nenda utafute pini ya kupona.
Genda onoonye pini ey'okuwona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe sema tu Jehova Rafa ndio kwamba hivyo.
Atogamba bugambi Jehova Rafa.
Unasema katika Kutoka namba fulani fulani ya kwamba wewe ni Mungu uniponyaye.
Okuva mu kyawandiikibwa gundi ogamba gwe, era gwe Katonda omusawo ajanjaba.
Au katika Isaya 53:5 umesema kwa mapigo yako nimepona.
Oba Isaaya 53 olunyiriri olwokusatu n'ogamba gwe Mukama, ogamba nti mu miggo gyo nawonyezeddwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Muwulidde abooluganda?
Haleluya.
Haleluya.
Kwanza ukiomba kwa kutumia neno lake
Bw'obanga osaba ng'okozesa ekigambo kye,
ni njia ya kumkumbusha akumbuke ahadi zake.
era libeera kkubo lya kumujjukiza ajjukire ebisuubizo bye.
Sasa sikiliza.
Kati wuliriza,
Dunia yote
ensi yonna,
kutoka asubuhi kufika saa hii ni kama watu milioni 50 wameomba Mungu gari.
era mu nsi yonna abantu bayinza okubeera nga miliyoni 50 bonna nga basaba mmotoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utaona ni wawili wamepata majibu.
Naye ogenda okulaba miliyoni 50 nga bantu babiri bokka be baziddiddwamu essaala zaabwe.
Kwa nini?
Lwaki?
Wawili hao walienda kwa jina lake ambalo ni neno.
Era ababiri bano baagenda nga bakozesa erinnya lye nga kye kigambo.
Kuna yule alianza saa 7 usiku mpaka saa 11 akisema, Bwana ukinipa hili gari kazi yako itaendelea. Kazi yako itaendelea.
Waliwo agambye Mukama bw'onampa emmotoka eno, Mukama omulimu gunaatambula gunaagenda mu maaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Amen.
Na mwingine akaandika Wafilipi 4:19, Bwana umeahidi ya kwamba utanipa mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wako, kwa hivyo mapenzi yako yatimizwe.
N'omulala n'asaba, era n'omulala n'agenda n'asaba n'awandiika Abafiripi 4:15, Mukama wasuubiza nti n'ebyetaago byange byonna ogenda bituukiriza.
Na anarudi kulala anajifunika.
Mukama kakano kola ng'okwagala kwe kuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hampati.
Mu Yakobo Bayibuli egamba musaba naye temufuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna wengi ambao wanaomba.
Si bangi abasaba.
Wewe unafikiri ni wewe peke yako leo umeomba?
Olowooza gwe wekka osabye leero?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nani anaamini ni yeye peke yake ameomba leo asubuhi?
Ani agamba nti no ye yekka y'asabye ku makya leero?
Okay, umeomba nini leo asubuhi?
Osabye ki ku makya?
Mtumishi, umeomba nini leo asubuhi?
Owaleero muweereza osabye ki leero? Ky'osabye Katonda akuwe.
Inua mkono. Ehe, mzee Okware.
Muzeeyi omusumba Okwale tubuulire. Asabye Mukama amuwe emirembe n'obulamu.
Umeomba hivyo tu na ukamaliza mzee.
Osabye bw'otyo n'omaliriza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe. Sinasabye bingi.
Haya, ulivyokuwa unaomba hivyo.
Bw'obadde osaba bw'otyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulivyokuwa unaomba hivyo,
Bw'obadde osaba bw'otyo,
unaamini hakuna mtu mwingine alikuwa anaomba?
olowooza teriiyo mulala abadde asaba nga bw'osabye?
Lazima yuko.
Bateekwa okubeerayo.
Kuna yule alikuwa anaomba pia, si ndio mtumishi?
Eriyo n'oli naye abadde asaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Na kama alikuwa anaomba akiquote neno,
Bw'aba nga abadde asaba nga ateekako ekigambo kya Katonda, ajja kuyitako mbagirawo, ajja kuyitako nga bw'olaba empewo n'atuuka mangu ne baddamu mangu.
atakupita tu fyu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Hospitalini kuna wagonjwa wengi, huwa tunaenda kuwaombea hospitalini.
Mu malwaliro tubeerayo n'abalwadde bangi be tusabira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na hata wengine wanaomba, mwishowe wanakufa
Abamu nabo basaba, oluvannyuma n'olaba nga bafa ate nga baalokoka.
na wameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kati ya maneno yako na neno lake, kipi ambacho Bwana anakiheshimu?
Wakati w'ebigambo byo n'ekigambo kye, Katonda ekintu ky'awa nnyo ekitiibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Anaheshimu nini?
Kigambo kye.
Wewe unafikiri maneno yako yanashtua Mungu?
Olowooza ebigambo biyinza okukanga Katonda n'okaaba, Mukama,
Anaweza wacha kupigia watu kelele.
leka kukubira abantu kerere yaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Hata maneno yako yawe kwa sauti ya juu,
Wadde ebigambo binaabeera ku ddoboozi eryamwanguka,
kama neno la Mungu halipo ndani,
ng'ekigambo kya Katonda tekiri munda mu kusaba kwo, byonna osabye eringa eddebe etaliimu mazzi.
zero. Huo ni ukweli au?
Ago mazima oba nedda?
Na kipi ambacho huwa tunafanya sana sana?
Kye tukola ennyo,
Hata mgonjwa akiletwa mbele zetu,
wadde omulwadde ng'aleesiddwa mu maaso gaffe,
huwa unatumia maneno yako au neno lake?
okozesa bigambo byo oba kigambo kyo?
Yeah? Maneno yetu mara nyingi ukweli.
Ebiseera ebisinga tukozesa byaffe.
Nataka umponye Baba. Nataka umponye.
Mukama njagala omuwonye, muwonye Mukama, muwonye, twala.
Unataka umponye. Ngoja, ngoja.
Linda, Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anataka au wewe?
Gw'oyagala oba Katonda y'ayagala?
Wewe unaweza taka ndio.
Gw'oyinza okwagala.
Na kumbe hujui huyu alifanyia nini Mungu.
Tomanyi ono lwaki obulwadde buno bumukutte, yakoze ki eri Mukama.
Sawa sawa, watumishi wa Mungu.
Muwulidde abooluganda?
Kuna wale ni wagonjwa kwa sababu iliruhusiwa iwe hivyo, na wengine kwa dhambi.
Waliwo abalwala nga kyabadde kyetaagisa alwale, naye waliwo abamu abalwala nga bakoze ekibi.
Kwa hivyo ni makosa kuomba kwa maneno yetu.
Kabenje nnyo okuba nga tusaba n'ebigambo byaffe ffe fekka.
Ni swali tu, ni makosa kuomba kwa maneno yetu?
Kibi nnyo okubeera nga tusaba ku lwaffe? Kibuuzo.
Tuseme ukweli watumishi, ni makosa kuomba kwa maneno yetu?
Kibi nga tusaba n'ebigambo byaffe?
Eh?
Kibi?
Ndio au?
Ansa eri weewaawo oba si weewaawo?
So sio makosa kwenda mbele za Mungu na uanze kusema Baba, saa hii ninataka na usiponipea naacha kazi yangu. Ni vizuri eh?
Kibi okwogera nti no Mukama bw'otampa ennyumba tafadhali ndeka omulimu gwo. Kibi?
Sio makosa
Si kibi.
mtumishi. Na haya sawa, na nikinyenyekea nimuombe, Baba, nimenyenyekea
Bwe neewombeeka ne nsaba Mukama, Mukama neewombeese, mpa emmotoka, ajja kumpa nga neewombeese,
nataka gari. Atanipea gari, si ndio mtumishi? Si atanipea?
ajja kumpa emmotoka, si kyekyo?
Eh? Atakupea kwa sababu umenyenyekea.
Kubanga neewombeese ajja kumpa nga sirina kigambo kye ntadde mu ssaala yange.
Haya sasa, kwa neno lake wapi alisema? Ehe. Ehe. Sasa sikiliza mtumishi, mzazi huwa anapeana kitu alichoahidi.
Wuliriza, omuzadde awa omwana ekyo ky'amusuubizizza mu bulamu bwe.
Ni ukweli au uongo?
Kya mazima oba nedda?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Chenye anataka kinaweza kuwa 50-50.
Ky'ayagala omwana kiyinza okuba nga sikirina, naye bwe mba nga nasuubiza.
Lakini kama aliahidi, mara nyingi wacha baba wa dunia hii, Mungu kama aliahidi hatakingi awe muongo.
Wulira, Katonda bw'aba nga asuubizizza si mulimba, atuukiriza.
Hatawahi taka agano lake livunjwe.
Tayinza kukkiriza ekisuubizo Kimenyeke oba kigwe ebutaka.
Achana na sisi wanadamu tunaweza kuahidi na ikapita.
Leka ffe abantu tuyinza okusuubiza ne tutatuukiriza.
Yeye akisema
Ye bw'ayogera
lazima atatenda.
ateekwa okukituukiriza.
Sasa shida
Kati akabenje we kali,
sisi tunaendanga na tunamsemea.
ffe tugenda ne tutandika okweyogerako.
Unaenda na unamsemea.
Ogenda n'omugamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Twetegerekesaawo.
Hiki ninazungumzia mimi mwenyewe nimewahi kijaribu.
Kino kye njogerako nakigezesaako.
Zamani nilikuwa ninaenda kwa mlima kufunga kwa sababu ninataka nijenge nyumba.
Nali ngenda mu kusiiba nga njagala nzimbe ennyumba ku lusozi.
Nilienda namaliza siku 4 hakuna nyumba.
Ne ngenda ne mmalayo ennaku 4 naye siraba nnyumba.
Natafuta shamba siku 7 hakuna jibu.
Ne ngenda nate ennaku 7 nga siraba kyakuddamu.
Siku moja baada ya kupokea wokovu,
Bwe namala okufuna obulokozi,
unaweza shangaa mimi nilikuwa askofu na naishi kwa nyumba ya kurent, kulipa rent.
oyinza okwewuunya nali nga ndi bishopu naye nga mbeera ku nnyumba ey'okupangisa.
Wakati nilipata wokovu,
Bwe nafuna obulokozi
nikaanza kuomba kwa jina lake. Ukisema kuomba kwa jina lake inamaanisha jina la Yesu linamaanisha nini, Pastor Mathias?
ne ntandika okusaba mu linnya lye.
Tukisema Yesu, unaenda Yohana 1:1 ukiteremuka.
Ogenda Yokaana 1:2 1:1.
Yesu, Yesu ni nini? Yesu ni nini?
Yesu kiki?
Ni neno.
Ye Yesu kigambo.
So na yeye anasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa nililosema, ombeni kwa nililoandika,
Agamba tusabe mu linnya lye, era musabe ku ekyo kyayogerwa. Ekyo kye nawandiika ky'oba osabirako.
nanyi mtafanya nini?
Nammwe muliweebwa ne Kitaffe ali mu ggulu.
Mtapewa na Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna njia nyingine. Sasa tukiruka huko nyuma anasema mimi ndimi, mimi ndimi.
Ate bw'okomayo emabega era agamba nze ndi nga bwe ndi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Yaani kwa kila kitu chenye unapokea kwa Baba lazima Yesu aweke mkono.
Era buli kyonna ky'ofuna eri Taata, Yesu ateeka okuteekako omukono gwe.
Usiwahi nidanganya kwamba itatoka huko
Oleka kwerimba nti bijja kuva eri
ikuje bila Yesu kuona ukiomba, ipitie kwake, apeane kwa Baba na Baba ampe mwana na mwana atupee.
Yesu nga takulabye ng'osaba nti no kijja kuva eri Taata, Yesu bamuwe akuleetere buleetezi. Nedda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu, haleluya.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Tuko sawa hapo?
Tuli bumu.
Ndio maana leo tunataka tuangalie neno ambalo ni maandiko.
Nakyoba njagadde olwaleero tutunuulire ekigambo ekyawandiikibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kuna maneno ambayo tumeyasikia kwa wanadamu
Waliwo ebigambo ebyogerebwa n'abantu,
na kuna methods au njia nyingi ambazo watu wanatuambia tuombe kwa njia hii.
era nga waliwo amakubo agasinga amalala abantu ge bagamba tusabe mu kkubo lino.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mpaka kuna wanadamu wameleta aina tofauti tofauti ya maombi,
Abantu baleese amakubo mangi ag'okusabiramu,
ya kwamba kuna maombi unafaa kuomba kama yani unatumia nguvu zako ukiangusha viti kwa nyumba.
era nga waliwo okusaba okulala kw'otambula ng'osaba nga n'entebe ez'omu nnyumba ozisukasuka.
Nikwambie kitu mtumishi wa Mungu,
Kugambe ki owooluganda?
ukiomba Baba, Baba anasikia ombi lako mradi tu umetumia neno lake na method yoyote au nafasi yoyote uliomo.
Bw'osaba Taata, era Mukama Taata awulira okusaba kwo kubanga okozesezza ekigambo kyo oba mu ngeri ki, naye nga Mukama ye tayinza akulemerera okuwulira.
Unajua sisi kanisani huwa tunaangusha tu wagonjwa kwa sababu sisi hatujawahi kuwa wagonjwa.
Kubanga mu kanisa mutuufu abalwadde tubakuba ebigwo kubanga tetunnaba kubeera.